Baa la njaa likiendelea kulikumba taifa, wakaazi wa eneo la Mwingi kaunti ya Kitui wamepokea msaada wa chakula kutoka shirika la Vision Together Foundation. Shirika hilo likiwa limetoa msaada wa mbuzi, unga na vyakula vinginevyo kwa zaidi ya wakazi 200. Shirika hilo limeendelea kutoa msaada kwa wakazi wa kaunti ya Kitui likiwahimiza wafadhili kuunga mkono mradi huo ili waweze kuwafikia wakazi wengi zaidi.
Tumewapea mbuzi, mtoto apate mbuzi ndo aende hiyo mbuzi ilishwe, ndo itakuwa inatumika baadaye ikizaana, hiyo pesa inaweza tumika kulipia school fees na mahitaji yale mengine ya kifamilia. Tena tumepeana unga kwa hao wazazi wote wamepata unga. Tulikuwa na unga zaidi ya bales 20 ambazo tumegawanya kwa kila familia, wakapata at least kilo 2 zenye watakula leo na kesho, na Mungu akitujalia turudi tena baadaye tuwaongezee ingine.
Wakaazi hao waliojawa na furaha walielezea kuwa eneo hilo limekumbwa na uhaba wa maji na chakula, wakitaka serikali na mashirika ya kibinafsi kuwasaidia ili mradi waweze kupata cha kutia mdomoni.
Nashukuru kwa sababu ya kupewa hii unga na nimechukua mbuzi hapa, nimepewa mbuzi. Sasa nasema hivi, huku kwetu kuna ukame sana kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya maji. Hatuna maji nyumbani, tunashota na pesa na mtungi unatoka 30 bob. Kwa hivyo tunataka tuletewe maji na tuletewe chakula.
Wakazi hao wakipongeza shirika hilo wakielezea kwamba mbuzi waliopewa itawawezesha kujiendelesha kimaisha na hata kama chakula.
Huku kuko na njaa mingi sana. Hata ukiangalia watu hapa unaona wako na njaa, wametoka huko bila kukula. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati, na sana sana unaona mashule kwanza, ikipeana chakula kwa mashule itakuwa imesaidia sana. Watoto wengi hawaendi shule juu ya njaa, wanatoroka, wanaenda, wanasema wanaenda kutafuta kazi juu ya njaa, kwa sababu huko nyumbani wanalala bila kukula. Tunaomba serikali wapeleke huko chakula huko kwa mashule, kwa sababu wakipeleka watoto wanaenda shule kwanza wakakule huko, kwa sababu wengine wanalala bila kukula karibu siku 2 siku 3.
Sehemu yetu tumepigwa na njaa, na tukasema ya kwamba kupitia upande wa serikali kama tunaweza pata usaidizi zaidi upande wa maji, kwa vile kuko na ukavu sana, na pia upande wa chakula, kwa vile watoto siku hizi wakisoma wako na njaa sana.
Usalama wa chakula ni mojawapo wa ajenda nne kuu za serikali ambapo inapania kumaliza uhaba wa chakula nchini. Dennis Mwendwa, Undugu TV.